Bebi samahani, naomba niende chooni kidogo. Najisikia vibaya vibaya tu hapa, sijisikii vizuri.
Ana wangu, nina uwezo wa kukubeba. Kama haujisikii vizuri sana, niambie nikubebe. Nikubebe mpenzi wangu, mchumba wangu, lakini pia unisamee kama mimi ndo chanzo cha matatizo haya ya kujisikia vibaya. Na kuahidi sintorudia tena kukuuliza vitu kama hivi. Samahani sana mpenzi, nakupenda sana lakini unisamee kwa yote yaliyojitokeza. Naomba uwe kama vile hakuna kilichotokea. Usikumbuke chochote. Usikumbuke chochote kati ya yale yote ndio kuuliza. Maana nakupenda sana. Sipendi kukuona ukiwa hivi. Sipendi kukuona ukiwa na huzuni. Na sitaki kuona kama kuna chochote kinachokuja kuvuruga amani ya moyo wako. Ana, nakupenda sana mpenzi.
Usijali bebi, nipo vizuri, naweza nikaenda mwenyewe tu. Usihofu. Wewe naomba, cha kufanya naomba tusiwe tunarudia rudia tu maneno yale yale. Lakini mimi sina hali mbaya kivile. Lakini naomba kwanza niende uani. Nikitoka tutazungumza. Nisubirie tu kidogo. Eti mpenzi.
Mama Kazola, vipi? Mbona kuna kama vile umedua? Umekaa una raha raha hivi? Au ulikuwa unaniwaza mimi? Isije kuwa kama unanifikiria mimi kila wakati. Ndio maana ukawa umekosa raha. Niko hapa. Niambie unasemaje?
Kwa hiyo ulivyopata tu kauwezo kadogo kakuvaa suti za watoto na hizo miwani za kuigizia, ukajiona umekuwa bora sana au umekuwa handsome boy. Huoni hata aibu mtu mzima wewe, unavaa nguo za kisharobalo, hako kasuti yako. Huoni hizo umependeza na hizo miwani zako? Hizo miwani babu, na hizo umependeza. Hebu muone ulivyokuwa kama sanamu la posta, yaani umeharibikia. Kwa hiyo unahisi mimi naweza nikakaa nikapoteza muda wangu kabisa kukufikiria wewe, yaani kuwaze wewe kwa lipi hasa? Sijawahi hata kuota kwenye ndoto. Mimi huwa nakuwaza wewe kama baba Kazola tu. Kwanza nikuwaze wewe una nini? Yaani ungekaa tu ukafikiria upate mwanamke mwingine wa kukupa utulivu na wala sio mimi. Yaani mimi sahau kabisa. Yaani mimi nikikaa nimekuwaza nikapoteza muda wangu, ujue nakuwaza kwa mabaya tu. Eti nikuwaze wewe, kwa lipi ulilonalo sasa? Una nini wewe? Ninakula, ninavaa kwa wanangu vipenzi, nikae napoteza muda wangu. Na hiyo sura yako kama andazi, sina muda huo mimi.
Wewe Zainabu, naomba ujiangalie sana. Mimi nimekuuliza tu neno moja, lakini umeanza kuniambia maneno mengi mengi. Sasa masuala ya kuniambia mara miwani, mara nguo yangu kama sanamu la posta, hayo yanahusu nini? Lakini huo ni uchokozi. Ni uchokozi nakwambia. Na siwezi kusamehe yote haya. Huwezi ukanipa mabango yote hayo kwa sababu ya kukuuliza neno moja tu. Na wewe ungenijibu neno moja. Unanifikiria ama unifikirii? Kuliko kuanza kunisuta kiasi hicho. Unaanza kunichamba. Mara nimevaa vibaya, mara na muonekano mbaya. Wewe nakuhusu nini? Mama Kazola, nakuomba ushike adabu yako. Chunga adabu yako Mama Kazola. Tena ujiangalie, jiangalie sana.
Wewe ndio jiangalie, sasa mimi nijiangalie nini? Mzee mzima hata ujiheshimu. Eti unaniambia nimekaa na kufikiria wewe. Nina huo muda mchafu mimi wa kupoteza. Kwanza nimekosa nini hasa hadi nikuwaze wewe? Yaani mwanaume wewe, ungekuwa unajiheshimu, hata tusingekuwa tunazungumza hapa. Umenichokoza, ulikuwa unategemea nini? Lazima nikupe vidonge vyako, maana mimi sijakutuma uniongeleshe. Ngoja nikwambie baba Kazola, ukitaka mimi na wewe tukae kwa amani, ibaki salamu tu baba, inatosha kabisa. Wewe fika unisalimie, pita kushoto. Lakini unafika unaanza kunichokonoa. Hivi mimi na huo muda wa kupoteza kukwaza jitu kama wewe jamani? Yaani baba ni wa ajabu wewe. Baba Kazola, wewe ni mtu mzima. Jiheshimu basi. Mbona mwanzo sijawahi kukuchokoza mimi? Mimi sina muda huo baba wa kupoteza kukuwaza jitu kama wewe. Jamani.
Mungu wa yatima, leo umeniokoa tena. Nashukuru sana. Ilikuwa sio rahisi kutoka kwenye mtego huu. Sijui Zakayo nani kamwambia maneno kama hayo.
Kweli Zakayo ni wakuja kuniuza vitu vizito vizito kama hivyo jamani? Kazi ipo. Lakini nashukuru Mungu. Nashukuru Mungu nimeweza kuvuka kiunzi hiki. Hakika ilikuwa ni ngumu sana kwangu, kwani ameniuliza maswali yote yalikuwa nje ya uwezo wangu. Hebu fikiria, mtu anataka kujua uhalali wa baba yangu, anataka kujua baba yangu ni nani. Anataka kufahamu pesa ninazotumia natumia kwa matumizi yapi. Anataka kujua elimu yangu, yaani undani wa elimu yangu. Anataka kujua maisha yangu kiundani yakoje. Jamani, sijui ni mpumbavu gani aliyojitokeza eti anamwambia mahali tuliyomtajia ni kubwa. Yeye inamuhusu nini? Imemwashia nini? Jamani, watu wengine ni wambea. Hata kama ningemtajia milioni 100, kama anaweza kutoa sana aitoa. Sasa inamuhusu nini jamani? Jamani, watu mbinguni tutafika tumechoka sana kwa namna hii. Yaani kamjaza maneno ya ajabu ajabu. Hebu ona sasa Zakayo. Lakini Zakayo anaonekana na ana msimamo, inaonekana hataki kudanganywa. Lakini itakuwaje siku akijua yote niliyomwambia ni ya uongo, kuwa mimi ni mtoto yatima? E Mungu wangu, hiyo siku itakuwaje? Maana hadi nimebana na mkojo ghafla. Hatari. Kwa hiyo kwa sasa mwanangu Juma, unajishughulisha na biashara gani? Maana nakuona umependeza tu na nasikia sifa nyingi huko mtaani kwamba Juma amebadilika, anashinda anaendesha magari tu, anaonekana viwanja mbalimbali. Mwanangu, hebu niambie, maana ni juzi tu tulikuwa tunashinda hapa wote nyumbani, lakini ghafla tu umepata mabadiliko ya ghafla mwanangu. Hebu niambie, ni vizuri mi mama yako kukaa na fahamu mwanangu anafanya biashara gani huko, kuliko nisikie tu kwa watu nasimuliwa, unaendesha magari, mara sijui uko maeneo gani, mara uko viwanja vipi. Yaani mwanangu hata mimi nachanganyikiwa. Hebu naomba uniambie, sio kwa ubaya, nahitaji tu nijue mwanangu, biashara gani hiyo uliyoipata inayokulipa kiasi hicho?
Mama, siku zote mimi nimekuwa nikikwambia kwamba mimi ni mtu mkubwa tu, lakini na aseti nyingi tu ambazo kwa macho ya nyama mtu aweza akaziona. Mimi sio kwamba napoamua kuishi maisha mabaya, maisha ya umaskini, labda nakuwa nimeamua au mambo yamenibadilikia. Hapana, huwa kuna wakati naamua kuchangamana na maskini wenzangu ili kuona kwamba wanaishi maisha gani, wanapitia hali gani, lakini pia huwa nachambua kwamba ndugu wa ukweli ni nani na ndugu wa uongo ni nani. Unajua, nikiamwaga kujitoa ufahamu nikaishi maisha ya chini, naonaga mengi sana, naonaga wasaliti wengi sana wanaosaliti maisha yangu. Huwa nawaona ndugu zangu, wadogo zangu, jamii inayonizunguka, lakini na baadhi ya wazazi wangu pia huwa najua kwamba kumbe huwa ni wasaliti tu, huwa wapo kwa ajili ya pesa tu, hawapo kwa ajili ya upendo wa dhati. Lakini mama, kuhusu pesa, mimi pesa zipo nyingi tu, na sifikiri kwamba zitaisha leo au kesho. Pesa bado nazo za kutosha mama, hilo lisikupe wasiwasi.
Wasaliti? Wasaliti akina nani hao? Eti wadogo zako na ndugu zako na wazazi wako. Wazazi akina nani hao? Ina maana mwanangu na wazazi wengine tofauti na mimi hapa? Mbona hapo nahisi kama unaisema hii familia. Kwa hiyo unamaanisha mimi ni msaliti? Unavyosema wadogo zako Azam ni msaliti, na hao ndugu zako ni kina nani kama sio Nshumile? Mwanangu, yaani pesa kidogo tu kweli ulizozipata unaweza kusema maneno machafu kama hayo? Juma mwanangu, utabadilika lini lakini?